Wachezaji wawili plus milioni 500. Unaona thamani ya mastaa wapya wa Simba kutoka JKT Tanzania.
Ya mastaa wapya wa Simba kutoka JKT Tanzania.
Milioni 500 kibindoni.
Nafikiri niwapongeze JKT, wanafanya biashara nzuri. Wanafanya biashara nzuri kumuuza mtu kama Wilson Nangu milioni 250.
Na msimu juzi tu alikuwa Championship.
Championship. Arusha pale.
Arusha kule.
Kwa hiyo JKT wanafanya biashara nzuri. Sasa, kwa mfano ingekuwa Simba iwahitaji kwa asilimia kubwa, kwa mfano ingekuwa inawezekana thamani yao isingekuwa hiyo, lakini kutokana na uhitaji wa Simba kwa hao wachezaji, JKT wameamua kuwaweka kwenye thamani ambayo ni kubwa na wamefanikiwa kuvuna hiyo pesa.
Na sasa vilabu vya daraja la kati pia vimeona namna ya kuweka thamani kwa wachezaji wao kwamba hamtafika hapa, sisi biashara hatufanyi.
Mm. Na hiyo ni kwa sababu siku hizi pia hizo timu za madaraja ya kati zimejua namna ya kutengeneza mikataba mizuri ambayo inawalinda wachezaji wao. Unajua zamani kidogo ilikuwa rahisi tu mchezaji yani Simba ikitaka mchezaji si kutoka Polisi si wapi inachukua tu. Simba ilikuwa inachukua tu. Wewe sign tutajuana au achana nao tutajuana huko mbele kwa mbele. Lakini siku hizi unaona hizi timu zinakuwa na mikataba imara na wachezaji wao, kitu ambacho kinapelekea wao kuja kuwauza kwa fedha nyingi pale ambapo wanataka kunao kwenye timu zao kwenda kwenye hizo timu kubwa. Ukiwaweka sokoni tu kawaida, hawa wachezaji hawana hiyo thamani ya milioni 250, 250 kila mmoja. Lakini kwa nini wamenunuliwa kwa pesa hiyo? Kwa sababu Simba inawahitaji wachezaji. Na unajua siku zote kwenye mpira wa miguu thamani ya mchezaji inapanda pale ambapo anahitajika. Yaani ikiwa hahitajiki huyo mchezaji, hata kama amefanya vizuri, lakini kama hakuna timu nyingi ambazo zinamhitaji, wewe ukienda tu kumuuliza tu kwa haraka haraka bali kwenye deadline pale,
Pia tupe milioni 50 tu hapo uchukue.
tupe unachukua. Lakini ikiwa timu nyingi zinamhitaji huyo mchezaji, maana yake wewe sasa thamani yake unaipandisha kadiri unavyoweza. Kwa mfano hiyo ya Clement Mzize, mara ya kwanza ujue Yanga walikuwa wanataka dola 500,000 Walivyoona mbona kama wamefika haraka, wakapandisha wakaenda dola 700,000. Almasri wakaingia dola 600,000, wakaona kumbe zinafika kirahisi wakapandisha. Umhilali wakaja na dola 900,000, wakaona kumbe inawezekana, wakapiga dola milioni 1. Akaja ES Tunis wakasema hatuuzi. Kwa nini? Kwa sababu kila pesa ambayo wanaweka, kiwango cha pesa ambacho wanaweka, watu wanafika. Sasa kwa nini watu wanafika? Kwa sababu watu wanamhitaji huyo mchezaji. Kwa hiyo kadiri timu nyingi zinavyohitaji huduma yake, ndivyo ambavyo thamani yake nayo inazidi kuwa juu.